Anamtengeneza mwanamke kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kazi maalum ya usaidizi. So women, kuwa msaidizi sio udhaifu. Kuwa mwanamke sio tatizo. Yaani hatuhitaji wanawake tunaweza, wasitudharau. Hamna kudharau. Nafasi ya msaidizi inajulikana, na mpaka Mungu analeta msaidizi, maana yake huyu aliyekuwa amepewa kazi ilikuwa ngumu kwake na nzito. Ilionekana kwamba hapana, huyu anatakiwa asaidiwe. Mimi nauliza watu swali jepesi. Ukiwa unatembea njiani ukakutana na mtu ana gunia, lile gunia la maharage limejaa, alafu huyu mtu anahitaji msaada. Jifikirie wewe kwa jina lako hapo unayenisikiliza. Je, unaweza kumsaidia kubeba lile gunia la maharage? Hapo watu nilionao hapo wamesema hapana. Okay. Kwa hiyo tukubaliane kwamba yule aliyebeba lile gunia ana nguvu, cha kwanza. Lakini cha pili, ikitokea anatakiwa mtu kumsaidia, atatakiwa aje mwenye nguvu aidha kama zake au kumzidi yeye ndiye aweze kumsaidia. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba mwanamke una nguvu nyingi mno, hauhitaji hata kujitangaza, kwa sababu huwezi kusaidia kazi kubwa ambayo iko nje ya uwezo wako. Mpaka Mungu anasema uje usaidie, manake iko ndani ya uwezo wako kumsaidia huyu mtu kutua mzigo, kumsaidia mtu kumbebea mzigo, kumsupport kwa wepesi. Kwa hiyo let us be women, tuwe wanawake, yani tufurahie kuwa mwanamke, tumsherekee Mungu kwa hiyo nafasi aliyotupa ya usaidizi, na tukae hapo, tusitafute kulazimishia kuwa mbele. Wanawake tuwekwe mbele, yaani hatuhitaji kutumia nguvu nyingi. Kazi yetu ni maalum sana na ni kubwa sana, inaeleweka na inaonekana. Au nimeleta